Kwa sasa kupata blue tick au blue check mark katika akaunti ya Twitter ni rahisi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Na vipi kama nikikwambia kwamba mtu yeyote anaweza akapata blue tick au blue check mark katika akaunti yake ya Twitter? I mean kwamba kuwa verified na CEO wa Twitter. Ni rahisi guys, unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hakikisha kwamba hauskip au hausogezi, maana sehemu ambayo utasogeza inaweza ikawa ni ya muhimu sana na hapo ukawa umekosa point ya muhimu ya kunote. Ili kupata blue tick katika akaunti yako ya Twitter kuna vigezo unahitajika uvikizi. Baada ya kukidhi vigezo hizo, na ndipo utaweza kuapply hiyo Twitter Premium au kwamba kuomba blue check mark katika akaunti yako ya Twitter. So guys, leo nitakwenda kuambia vigezo na nitakwenda kuelekeza namna ya kuapply kupata Twitter Premium. Sasa kigezo cha kwanza kabisa ili kwenda kupata Twitter Premium au blue tick katika Twitter, lazima uwe na akaunti ambayo ipo active kwa siku zisizopungua 30 au mwezi mmoja. Uwe na akaunti ambayo ipo active zaidi ya mwezi mmoja. Na pia kitu kingine unahitajika uwe haujafanya changes yoyote katika akaunti yako, aidha kubadilisha profile picture au kubadilisha jina lako au kubadilisha ile username. Baada ya hapo utaweza kuruhusiwa kuapply, lakini kama utakuwa umebadilisha aidha profile picture, umebadilisha jina, umebadilisha handle yako ama username ndani ya mwezi mzima, inamaanisha kwamba hautaruhusiwa kuapply hiyo Twitter Premium au kuomba blue tick katika Twitter. So utaambiwa kwamba usubiri baada ya muda then ndio uweze apply. So guys, nisiwe mwongeaji sana leo. Kwa hiyo guys, utakwenda kufungua akaunti yako ya Twitter ili kwenda kuanza ku-apply kwa ajili ya kupata hiyo Twitter blue tick. Utakwenda kuifungua akaunti yako ya Twitter, make sure kwamba una akaunti ya Twitter ambayo ipo active kwa zaidi ya siku 30. Then utakuja utagusa upande wa kushoto juu kuna alama ya profile. Ukigusa hii alama ya profile, as you can see hapo utaona idadi ya followers wako na watu ambao wewe umekwisha kuwa follow. Kwa hiyo guys, hapa unaweza ukaona kuna profile options zilizopo, kuna profile, premium, bookmarks list, space, monetization. Sasa sisi tunahitaji blue tick katika Twitter. Kwa hiyo kama tunahitaji blue tick katika Twitter au blue check mark katika Twitter, utakwenda kugusa premium. Ukienda kugusa premium hapa utakwenda kupata premium, wanakuambia kwamba utakwenda kupata premium subscribers with the verified follow will get a blue check mark once approved. Na unaona hapa kwamba amekwambia kwa annual, I mean kwamba kwa mwaka unaweza ukasave 13%. Badala ya kulipa 310,800 utakwenda utalipa 269,000. Umeona, hiyo ndo save yake kwa sasa. Na hapa ukiangalia monthly kwa mwezi, I mean kwamba kulipia blue tick kwa month, unaweza kukuta kwamba kuna mtu amelipia kwamba unakuta na mwezi huu ana blue tick, lakini baada ya mwezi fulani blue tick haipo. Kwa hiyo unakuta mtu labda alisubscribe alilipia hii ya mwezi, na hii ya mwezi ina cost shilingi 25,900 kwa hela za Kitanzania. So guys, nitakwenda kuonyesha process zote za kwenda kupata blue tick. Usijali hata kama huna account ya Mastercard, nitakuelekeza kila kitu. So ili ukaweze kwenda kuapply au ukaweze kwenda kuomba blue tick katika Twitter, lazima uwe na account, lazima uwe na Mastercard ambayo itakusaidia kufanya malipo. Mastercard unaweza ukawa nayo ya CRDB, ya NMB, ya kuna ile ya Voda ama kuna ile ya Airtel. Mastercard yoyote ambayo ina zile namba za Mastercard na ile CVV, hapo ndipo utaweza kuapply Twitter Premium. So guys, baada ya kugusa subscribe utakuja kuletwa kwenye menu kama hii, ambapo hapo utakwenda kujaza email yako, ambapo utajaza email yako, utajaza Mastercard yako, utajaza tarehe ambayo kadi yako ina expire na ile CCCV ambayo nimekuambia. Utajaza na mkoa wako, utajaza na information zote ambazo zitakuwa zinahitajika, then utagusa subscribe, then utagusa continue. Hapo ndipo ambapo Twitter au X wataweza kufanya review katika akaunti yako, then baadaye ukaja ukakuta imekuwa verified.